Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku na msikilizaji wetu mzuri tunayekwenda pamoja. Tuko katika tafakari ya siku ya leo. Karibu ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tuko katika tafakari ya leo ambayo inatoka katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5, mstari ni ule mstari wa 16. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimhuzunishe, msimzimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Tafakari yetu ya leo inatupa kutazama mambo matatu. Cha kwanza ni kufurahi. Cha kwanza ni kufurahi. Kwa nini anatuambia tufurahi? Anasema tufurahi kwa sababu furaha inatokana na amani ya Kristo inayokaa ndani ya mtu. Mtu yeyote aliye na Kristo ndani yake anayo amani ya Kristo. Na aliye na amani ya Kristo, moyo wake huchanua kwa furaha itokayo ama ianziayo ndani ya moyo. Kwa hiyo anasema furahini. Tena tufurahi sisi ambao tulio katika Kristo siku zote. Kwa manake ni kwamba hatutakiwi kukasirika, hatutakiwi kuwa na uchungu, hatutakiwi kuumia. Hatusemi watu hawatatuumiza, watu watatuumiza, lakini kama utairuhusu ile furaha ya Kristo ikakaa ndani yako, the joy of the Lord ikakaa ndani yako, unakuwa mtu ambaye una furaha, na furaha hiyo inakupa wewe kuishi system yako ya uendeshwaji wa mwili wako, kwa maana damu, system yote, kufikiri, system ya nafsi na nafsi na roho yako, kukaa katika kumtafakari Mungu, kuibeba amani na kuwa mtu wa kumpendeza Mungu, vitaonekana kwako. Kwa sababu ya kitu kimoja tu, furaha yako hiyo ya kila siku ambayo tumeambiwa tufurahi, inatoka kwenye kibao cha moyo ambayo imebebwa na Kristo. Kumbe hasira inanizeesha na kunikunyanza, kufanya na sinyaa ndani yangu. Nafsi yangu ikisinyaa, mwili nao unazorota. Na ndiyo maana uchakavu unaonekana kwenye mwili wa mtu kwa muonekano wa nje. Mtu anachakaa, na mtu akichakaa anakuwa mtu tofauti. Tofauti kwa namna gani? Umri wako unakuwa hautoshani na jinsi ulivyo, kwa sababu unazeeshwa na yale yanayokuzunguka, hata ukawapa nafasi ya kuingia ndani yako, ikaondoa furaha. Kwa hiyo inakuzeesha, na ikikuzeesha una mvi zinaota kabla ya wakati wake. La pili, unaonekana mzee kabla ya miaka yako. Kwa hiyo Biblia inavyosema furahini siku zote, ana maana ili kuruhusu system ya uendeshwaji wa damu, maji, kila kitu kwenye mwili na kwenye nafsi na kwenye roho viende vizuri. La pili ambalo tunalitazama ni anasema ombeni bila kukoma. Unajua furaha ya moyo inakupa we nafasi ya kuomba, inakupa hamu na shauku. Lakini wakati furaha haipo, huzuni ndio iko, uchungu ndio upo, hasira ndio ipo. Hayo yote yanakuondolea hamu ya kuomba. Unasikia mtu, mimi siwezi hata kuomba, yaani amenifika hata kuomba siwezi. Ni kwa sababu furaha imeingiliwa kati. Kwa hiyo tunaona hivi vitu vinahitajiana. Ili niweze kuomba, furaha lazima iwe ndani yangu. Na ndio anasema tuombe bila kukoma. Kwa sababu utaweza kuomba bila kukoma, kwa sababu maisha yako yatakuwa ni ya maombi. Furaha iliyoko ndani yako, utakuwa unaomba kila unakoenda, katika kila unachofanya, kila uliko, Wakati wowote maombi yatakuwa sehemu ya maisha yako. Utaomba ndani kwenye moyo, sio lazima uwe umejipangia muda wa kuomba, bali kila wakati utatembea ukiwa kwenye maombi. Kwamba hivi vitu vinahitajiana, lakini itafanyika tu wakati furaha iko ndani ya moyo wangu. Furaha haijaguswa. Jambo la tatu ni shukurani. Shukurani bila kuwa na furaha sina cha kushukuru. Kwa hiyo mtu aliye na dhiki, taabu, amesononeka kila saa, amekunja uso kila saa, analalamika kila saa, kila saa analaumu, kila saa yani yuko tu kama vile hayuko, anashukuru nini? Hata siku moja hawezi kushukuru. Na hao ndio watu ambayo sasa tunaona tumejaa tele, watu wako wengi tuliokoka, hatuna shukurani mbele za Mungu. Uhai tuliopewa bado ni shukurani, lakini kwa sababu yamenisonga mengi ndani yangu, siwezi kumshukuru Mungu hata kwa uhai alionipa. Bado naamka nikiwa nimeweka moyo wangu naenda kudai hiki. Hiki sina, kwa hiyo naenda kuingia kwenye maombi, hiki sina, naenda kufata hiki, hiki sina, naenda kufanya hivi. Lakini unapokuwa na furaha ndani ya moyo wako, kwamba moyo wako umetengenezwa ama umetengeneza mazingira ya furaha, hata kama haunavyo vya mwilini, lakini furaha ya moyoni inakuingiza kwenye kumshukuru Mungu. Utasema kwamba hata kama sina, lakini namshukuru Mungu amenipa uhai. Sasa uhai tuliopewa tunabaki tukimlaumu Mungu, na ndiposa tunashindwa kuelewa kwamba ni kwa mapenzi yake sisi tunaishi. Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tunapashwa tufahamu hilo. Tusipofahamu hilo, tutamzimisha Roho akaae ndani yetu, kwa sababu hatutampa nafasi ya yeye kuweza kushamiri na kujidhihirisha kupitia ile furaha iliyoko ndani yangu, kujidhihirisha kupitia yale maombi ninayoomba mbele zake, wana kujidhihirisha kupitia shukrani ninazopeleka mbele zake Bwana kila itwapo leo. Kwa hiyo maisha yetu yanabeba hayo mambo matatu. Mimi niseme tu kwamba sina maisha bila furaha kuwepo ndani ya moyo wangu, kwa sababu pia nitakufa mapema. Sina maisha bila kuruhusu roho ya maombi akakaa ndani yangu, maana nitaishi kwenye ukame. Sina maisha bila kumshukuru Mungu, kwa sababu nitakuwa sina fadhila. So haya mambo yanahitajiana na ni muhimu katika maisha yetu. Ni mambo yanayoonekana kwamba ni ya kawaida, lakini yamebeba msingi wa maisha tunayotakiwa kuyaishi. Ili mtu awe na maisha haya yanatakiwa. Bila haya hakuna maisha. Kwa sababu maisha ni nini? Hakuna kitu tangible, hakuna kitu kinachobeba mguso ambacho nitasema hiki ndio maisha. Vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, siwezi kusema kwamba hivyo ndio maisha. Siwezi kusema kwa sababu